Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Na mambo mawili, na moja ni muhimu sana kwetu sote, naomba mvumilie. Lakini kabla sijalisema hilo, niseme lililokuwa la pili la kumpongeza kwa khutba nzuri Sheikh Uthmani jirani yangu. Nataka niwaambie Waislamu, mwili wako unatakiwa ukausome Mungu alivyoumba. Viungo vyako vimegawanyika katika mafungu mawili. Kuna viungo katika mwili wako vina sura moja na kuna viungo katika mwili wako vina sura mbili. Macho yako ni katika viungo vyenye sura mbili, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akayaumba ufumbua na kufunga. Lakini pua yako katika viungo vyenye sura moja tu, miguu yako ni katika viungo vyenye sura mbili, ndiyo maana hukunjua na kukunja. Lakini masikio yako ni katika viungo vyenye sura moja, kinywa chako ni katika viungo vyenye sura mbili, na ndiyo maana unafunga na kufungua. Nini mantiki yake? Kwenye macho sio kila kitu utazame, vyengine unatakiwa ufumbe macho. Lakini kuhusiana na pua hakuna uharamu wa kunusa, hakuna aya wala hadithi iliyokataza kunusa, kwa sababu kiungo chenyewe kina sura moja. Pua haifungi na kufungua, wewe kila harufu wewe nusa tu, utajua hii nzuri niisogelee, hii nikatae. Lakini masikio ni katika viungo vyenye sura moja, lakini kisheria sura zake ikagawa. Kuna kusikia na kusikiliza, kuna samia na istamaa. Kuna mambo usikie tu uende zako, lakini kuna mambo tulia usikilize. Sio kila jambo usikilize, mengine yasikie yapite. Miguu inakunjua na kukunja, maana yake sio kila mahala uende, mahala kwingine usiende. Sasa nakupongeza kwa hutuba nzuri Sheikh Uthmani. Ni akidi katika riwaya nyingine, kaisoma hadithi, mimi napita katika riwaya nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kafa bil mar'i ithman. Yeye katumia riwaya inayosema athiman, mimi napita riwaya hii kafa bil mar'i ithman, yatosha kwa mtu mkimuona mujue dhambi hizo zinakuja. Yani yeye mwenyewe ndiyo dhambi zenyewe. Akiwaje? An yuhaditha bikulli ma samia, ikiwa utamaduni wake domokaya, kila anachokiona usema, basi mkiona sema midhambi hiyo inakuja, kimbieni, kuleni kona. Yani watu wengine kila anavotembea dhambi tupu, anatafuta watu wapi ataona apate kusimulia. Hapana, mnaponitazama na kunisikiliza, kuna watu hapa makocha tena wana digrii chungu mzima, akikaa anachambua kikosi cha Manchester Uingereza hajawahi kufika wala babake, na atatoa makosa ya kila namna. Lakini hapa mlipokaa kuna mashehe hapo ambao mahodari wa kukosoa maimamu, makhatibu na mashehe, haijui alifu inavokaa wala aini. Lakini shekhe hodari anakwambia akusoma sikusoma, lakini uniongope, acha ubwege wewe. Ukusoma usiongopewe. Itakuwaje usiongopewe na kusoma ukusoma? Wewe unafikiri wa kuongopewa nani? Na ndivyo mnavyoongopeana kwenye vibanda vya kahawa. Mamufti wapo huko, makadhi wapo huko, mambo mengi yapo huko. Maalesh, kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Maneno yangu ili tumalize tukafanye mengine. Katika kanuni ya sheria, kwa wale watu wa nadhmu wanajua kuna kanuni iliyokuja katika sura ya Nadhmi, ad-dinu mabniyu lilmasalihi fi jalbiha wad-dar'i lilmafasidi. Msingi wa dini mkuu, msingi mama, kila kitu kina kutub, kila kitu kina muhimili. Sasa muhimili mkuu wa dini katika upande wa sheria ni kuangalia maslahi na kuondosha mabaya. Ndiyo kazi Waislamu, kila anayejiona Muislamu.
Hiyo ndiyo target ya Uislamu. Yaliyo mazuri tuhakikishe tunayakampeni na kuyafanya, lakini yaliyo mabaya tuhakikishe kwamba tuyapiga vita na kuyakimbia. Ukiingia katika Qur'ani surati Al-Anbiya aya ya 10, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Sipo darsani, lakini mazoea hujenga tabia. Kuna vitu lazima tuguse kidogo. Laqad anzalna ilaykum kitaban, Allah asema maneno kayafungua kwa kasam na takrir, taukidi mbili hizo. Wallahi, mpaka Mungu anaapa, manake mnatakiwa muwe makini zaidi kushika yanayoambiwa. Wallahi, kwa hakika tumekuteremshieni ninyi kitaban. Hiyo nakira iliyokaa hapo ni nakira ta'dhimi wa tafkhim, sio nakira ta'mim. Kitaban, tumekuteremshieni ninyi kitabu kizito, bab kubwa. Yani kama kuna vitabu mnapenda kusoma, basi hiki ndio babu lao. Kitaban, nakiratu ta'dhimi wa tafkhim. Laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dhikrukum. Akafanya hasri, maneno hayakuja dhikrukum fihi. Hiyo takdimu ya shibhu jumla, wasomaji vijana mupo, imekuja kufanya kazi ya hasri hapo. Heshima yenu, utukufu wenu, maendeleo yenu, hasa mkiyataka chezeni ndani ya Qur'ani. Ndani ya Qur'ani hasa ndiyo kwenye heshima yenu. Yani mkitaka muwe wa utukufu, muheshimike, muogopeke, muwe na maendeleo ya kweli, basi ingieni ndani ya bustani inayoitwa Qur'ani. Mule utapata kila kitu. Afala taaqiluna? Basi hamuelewi nyie watu, yote maneno yako wazi kwenye Qur'ani, kila kitu kipo wazi. Adinu mabniyu lilmasalihi fi jalbiha wadar'i lilmafasid. Nenda katika Zukhruf aya nambari 44. Katika surati Zukhruf aya nambari 44, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Na hii Qur'ani ndiyo utukufu wenu, utukufu wako Muhammad, ndiyo heshima yako Muhammad, ndiyo chanzo cha maendeleo yako. Si wewe tu, walikaumika, hata wafuasi wako wakitaka utukufu, wakitaka heshima, wakitaka maendeleo ya kweli, waishike Qur'ani. Wasaufa tusalun, na kwa hakika mtajaulizwa siku ya Kiyama, maisha yenu muliishi vipi ninyi na Qur'ani. Sasa basi niwaambie, nimesikia hapa kuna utamaduni alioanza marehemu Sheikh Zubair bin Yahya wa Musa, Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu, wa kuwachangia wagonjwa walio hospitali. Na ukisoma katika Daurul Masajid fi Islahil Mujtama, nafasi ya misikiti katika kutengeneza jamii, msikiti ndio ulikuwa barlamanul muslimina fi hayati al-Mustafa wal ashab. Msikiti ulikuwa ndio bunge la Waislamu katika maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Lakini msikiti pia ulikuwa ndio asasul at-tatawuri fi hayati nas, ndio msingi mama wa maendeleo wa kupiga hatua. Ili tupige hatua, mipango ya Waislamu na mambo yao ni msikitini. Watu wanaondoka, ningesema mzee Bakhresa anakuja kugawa hela hapa, hata yule ambaye kafunga duka hatoki. Lakini washajua ninapokwenda, kwa sababu watu wa adabu wanasema al-insanu wasirul hawa. Siku zote mwanadamu anakuwa ni mtumwa wa mambo mazuri. Ndio yale aliyosema Sheikh Uthmani hapa. Hata kama ukiwa mcha Mungu, mwenzio akisifia raha anazozipata nyumbani kwake unatamani umuone. Huyo mke wenyewe yupoje kwanza? Mnene, mwembamba, mrefu, mfupi? Kwa sababu ile ndiyo kawaida. Maalesh, nataka niwaambie Waislamu, izza yetu Waislamu, ushindi wetu Waislamu ni kuifata Qur'ani inavyotaka. Surati al-Baqara aya ya 3, ukitoka aya ya kwanza Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina, aya ya pili, hao ambao almuttaqin, wasomaji wanajua watu wa balagha, majazun aqli ay hudan lisairina ila tuqa. Qur'ani ndiyo dira, ndiyo muongozo wa kila anayetaka kufikia daraja ya uchamungu. Qur'ani sio muongozo kwa wachamungu.
Ni muongozo kwa anayetaka kufika kwenye uchamungu. Lugha kubwa kidogo. Ukisema Qur'ani ni dira kwa wachamungu, maana yake kabla ya Qur'ani kulikuwa na wachamungu. Sasa Qur'ani imekuja kuwasaidia hao. Kabla ya Qur'ani kulikuwa hakuna mchamungu. Mchamungu anafinyangwa na Qur'ani. Tuache tafsiri za kwenye vijiwe, lazima ukae darasani. Elimu inapatikana kwa kusoma. Acheni kuleta ushikaji katika ilmu. Hudan lilmuttaqin, hudan lisairina ila tuqa. Anayetaka kuwa mcha Mungu nini afanye? Aikimbilie Qur'ani, yaifanye ndio kiongozi wake. Qur'ani itamuelekeza njia ili uwe mcha Mungu uwe vipi. Alafu sasa Qur'ani ndio inaelekeza hao mutakina ni akina nani? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata, napotapataka hapa, wa mimma razaqnahum yunfiqun, wa mimma, na baadhi ya vile tulivyowapa wanatoa kuwapa wengine. Sikuja hapa kuomba pesa, mimi nimekuja kuswali tu. Imamu kanambia kaa huku mbele, mimi nilitaka nikae kule, kama alivyosema yule bwana, kaanni min akhbari inna walam yujiz lahu ahadun fi nahwi an yataqaddama, nikae kule nyuma kama habari ya inna. Lakini kwa sababu nimeambiwa nisimame na nimelisikia hili, nikaambia imamu basi nitasema mie, na mimi iwe sadaka yangu kwa kusema. Mabwana, ndugu zangu Waislamu, imani ya kweli itakayokufikisha katika uchamungu, sura ya kwanza lazima tuamini akhera, kwamba huko kuna kulipwa. Ukisikia thawabu duniani, thawabu sio malipo. Kwanza watu wasome vizuri. Kuna watu wanafikiri thawabu ndiyo malipo. Hakuna, thawabu sio malipo. Malipo yako namna mbili, pepo na moto. Sasa unaweza ukawa na ibada na thawabu na ukenda motoni. Watu wanashangaa. Wewe soma vizuri Qur'ani, na ndiyo maana ya kusema faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kuona sio kuchukua. Unaweza ukaona thawabu zako na ukaambiwa unaenda motoni. Kwa nini? Ulifanya shirki, uliteta watu, ulidhulumu za watu, vya watu, thawabu unazo, ndio malipo hayo. Yani ni sawasawa umekwenda kazini ukaandika katika daftari la kuhudhuria, nimefika, ukasaini. Sasa bado malipo, baada ya kufika unasubiri malipo, ndio thawabu. Thawabu sio malipo. Mnatoa macho kama mnatafuta mwezi, shashangaa. Thawabu sio malipo, malipo ni pepo. Thawabu zako zikichanganywa ndio unalipwa, midhambi yako ikizidia ndio unalipwa, imma peponi, imma wapi? Motoni. Thawabu sio malipo na dhambi sio malipo. Kwani ukijaza kwenye daftari ndio ushapata mshahara? Subiri mwisho wa mwezi upate malipo ya kule kufika kwako kazini, na kama ulifika siku 7 unakatwa, ndio peponi. Yani ukisoma Qur'ani wala upati tabu. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana alinsanu akthara shay'in jadala. Tumedadavua, tumechambua ndani ya kitabu hiki cha Qur'ani kila mfano wa maisha ya wanadamu. Tatizo wanadamu mmezidi ngenga. Wa kana alinsanu akthara shay'in jadala, tamizi hiyo. Yani ule ubishi ndio unakufikisheni hapo mlipofika. Ngenga. Ngenga mtaani tu hapa hapa. Kuna lugha lazima uzijue. Upo mjini, unaishi duniani wewe, wala tansa nasibaka mina dunia. Hata lugha za watu uzijui. Sheikh Uthmani, kuna lugha wewe umesema kuwa naita ubuyu we, kuna lugha nyingine nasema nina mchele umenyoka. Umbea huo huo. Mchele shosti, yani ile shoga na nyingine imefanyiwa modification, shosti, yani kama Kiingereza fulani hivi. Lakini pia wale watu ambao hawatunzi siri, kuna lugha za mjini. Huyu jamaa friji yake haigandishi. Ukisikia friji yako haigandishi, maana yake wewe hujui kutunza siri. Na sasa unakaa. Kwa hiyo nawaombeni mabwana, mnataka kuondoka, tuwasaidie wenzetu wanaumwa. Mtume Muhammad, leteni pesa, sijui kama tutatumia vikapu, na kuombeni msiondoke. Muislamu hakimbii kheri. Hata kama wewe hauna kweli, wewe omba dua waliokuwa nazo watoe. Unakwenda wapi? Mtume anasema wa hal turzaquna watunsaruna illa bidhuafaikum, kwa hakika ninyi hamubarikiwi na kuongezewa vipato vyenu na hamunusuriwi na majanga mbalimbali isipokuwa kwa kuwajali wale madhaifu katika ninyi. Na nyote mnajua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Ma min yawmin yusbihu alibadu fihi illa wa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti mumfikan khalafan wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Ukishatoa usiondoke, basi tuombe dua. Hata huyo mtume kaambiwa ukishachukua sadaka za watu waombee dua. Sasa unaondoka utaki dua? Hakuna siku yoyote ambayo watu wanaamka asubuhi wakapambazukiwa isipokuwa kuna malaika wawili. Malaika wa kwanza anawaombea wale wanaotoa, na hapa nasema mashehe, walimu na maimamu, toeni. Tusiwe siku imiza watu kutoa, si hatutoi. Malaika wa kwanza kazi yake anawaombea, wewe Mwenyezi Mungu, wale watoao wape kitu badala. Na malaika wa pili husema, Mwenyezi Mungu, wale wasiopenda kutoa wafanyie uharibifu katika mipango yao. Vijana toeni, mnasema vyuma vimekaza wakati grisi ipo, na Mtume na Mwenyezi Mungu tayari ishaelekezwa kwenye Qur'an na kwenye hadithi. Vyuma vikikaza grisi, moja katika grisi ni nini? Kutoa. Grisi ya pili kumswalia Mtume. Grisi ya tatu ni istighfar. Grisi ya nne kujali wazazi wako. Hizi ni katika grisi ya kulegeza vyuma. Wapi haupo? Isikitikie Muislamu, siku ya Kiyama daftari lako linafunguliwa, wewe kuna kipande ulitakiwa kama Muislamu uwepo, haupo, na maeneo mengine ulitakiwa kuwepo lakini ulipatikana kwa kubipu bipu. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin. Kuna watu katika masala ya ibada wanafanya kwa kubipu bipu, wanacheza kona kona humu pembeni. Yaani unakuwa kama mzee Hassan ibn Thabit katika vita, Ni sahaba kaishi umri mrefu katika masahaba walioishi sana miaka 120, lakini katika tarehe hajawahi kwenda vita hata moja. Kwa sababu yeye kaingia katika Uislamu tayari mzee, wazee wanaenda vitani. Kasilimu ana miaka 60, na miaka 60 kwa Mwarabu neno. Basi yeye kazi yake ilikuwa pembeni, hatukubali, piga hao, anaruka pembeni, piga hao, hatukubali, anaruka pembeni, haingii, atampiga nani? Yeye ilikuwa kazi yake kuhamasisha na mashairi tu. Hassan, msome sahaba wa Mtume Muhammad Hassan ibn Thabit amekufa akiwa na miaka 120, hajakwenda vita hata moja. Soma katika tarjama yake utaona huyu jamaa yeye anapiga debe tu pembeni. Na hata alipouawa Amiri al-Mu'minina Uthman ibn Affan, yeye alipiga kelele pembeni huko, la tasma'unna qariban fi diyarikum Allahu akbar ya tharati Uthman, mutasikia muda si mrefu milangoni mwenu takbira zinakuja, enyi wale ambao mliotuulia kiongozi wetu, tunakuja kulipa kisasi. Na we mzee utaenda. Almuhimu, usiwe wewe kazi yako kupembeni pembeni, shiriki katika mambo ya kheri. Ayatul Kursi, Qur'ani ni muujiza. Maana hapa mtatusubiri nje mniulize madalilu ala dhalika. Qur'ani ni muujiza, na sisi twamuomba Mwenyezi Mungu kwa muujiza wake tukitawasali na Qur'ani. Ukitaka maswali usiniulize hapa, nitafute nyumbani kwangu njoo. Maana watu wamekaa wanaanza kutafutana madalilu ala dhalika. Mimi maisha yao nayajua, mimi nimesomesha kila sampuli ya watu. Sasa tusiulizane hapo nje unanisubiri madalilu ala dhalika. Ukitaka kusoma njoo kwangu, usisome kiujanja ujanja, watu wamepoteza muda. Au unataka tubishiane tuanze kushindana na wewe umekaa darasani? Kuna kusoma na kukaa darasani. Mimi mambo hayo sipendi, kwa sababu mimi mwenyewe nawaambiaga watu, mimi ule ubishi nimezaliwa nao. Nikiamua kubishana naweza kusema sasa hivi mchana usiku na nikashinda mie. Naweza kuamua sasa hivi usiku na mimi nikashinda. Naweza, watu wananijua. Mimi kila ina ubishi nawajua. Nishafundisha mie manswari, watu wa twarika, masalafi nao nyumbani kwangu. Kwa kila ubishi naujua. Na wala sina jambo na uliona wewe geni mimi sijalisoma. Kwa sababu mimi nimekaa kote huko, mimi mu'rabu. Almuhimu insha Allah tusome Ayatul Kursi, Alam Nashraha na aya za mwisho zenye majina ya Allah lau anzalna. Kisha tutafanya ikhlasi tatu, Qul huwa Allahu ahadun ta'dilu thuluth alquran. Tupate tatu, tumswalie Mtume na istighfari pia, wala tusichoke. Tuna yetu tuliotoa na wale ambao hawajatoa. Tunaumwa, watoto zetu mashuleni hawaelewi, usiku usingizi haupatikani, wengi mnatusumbua usiku kama mupo na hapa.
Kuna watu wana uwezo wa kugeuka mpaka nyoka usiku. Basi tumlilie Mwenyezi Mungu atuhurumie hayo. Hatuna pa kukimbilia zaidi ya kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Law anzalna hadha al-Qur'ana 'ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa 'alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaymin al-azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim. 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 Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على رسول الأمين وآله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا رب هيئ لنا رشدا فاجعل معونتك العظمى لنا مددا. فلا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالعبد يعجز عن تدبير ما فسدا. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك قلبا سائلا ويدا. فلا تردنها يا ربي خائبا فبحر جودك يروي كل من وردا. وللرجاء ثوابا أنت تعلمه فاجعل ثوابا دواما ستر لنا أبدا. وللرجاء ثوابا أنت تعلمه فاجعل ثوابا دواما ستر لنا أبدا. وللرجاء ثوابا أنت تعلمه فاجعل ثوابا دواما ستر لنا أبدا. اللهم ربنا لا تخرجنا من دائرة الألطاف. آمنا من كل ما نخاف، آمنا من كل ما نخاف، آمنا من كل ما نخاف. نسألك وقاية اللطف في القضاء عند نزوله والتسليمة مع السلامة والرضا. حفنا فيما نزل وجعلنا بحرز من التحصن بك يا أول، يا من ألقى خلقه في بحر قضائه فحكم عليه بحكم قهره وبلائه. اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجاة، اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجاة، اجعلنا ممن حملوا في سفينة النجاة وأوقوا من جميع الآفات طول الحياة. يا لطيف الطف بنا فيما جرت به المقادير، هون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ربنا نور حياتنا وبارك أرزاقنا. اللهم ربنا نور حياتنا وبارك أرزاقنا. اللهم ربنا نور حياتنا وبارك أرزاقنا. وحل منا جميع العقد، وحل منا جميع العقد وحل منا جميع العقد، وصل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقدوتنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم بفضل الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.